Wamepokea mafunzo ya jinsi ya kukabiliana na visa vya dhuluma za kijinsia kutoka kwa shirika la Peace Tree Network. Msimamizi au afisa msimamizi wa shirika hilo Rachel Akinyi amesema kuwa mafunzo hayo yanajumuisha masuala ya sheria zilizowalinda watoto wa kike dhidi ya dhuluma hizo. Wasichana hao walio chini ya umri wa miaka 30 pia wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa uongozi kwa wanawake kufuatia changamoto zinazowakumba katika jamii. Kwenye warsha ya siku 4 iliyofanyika eneo bunge la Matuga mjini Kwale, wanawake wamehimizwa kujitokeza na kuwania nyadhifa za kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao.
It would be very important to engage women in matters politics, especially since tuna head towards elections as well. Na tumekuwa tukiona a lot of progress. Tumeona, for instance, Fatuma Achani is now the governor. That's one. Na tunajua tuko na so many women out here wenye pia wako na the ability ya actually kuwania seats. So as Peace Tree Network tulifanya research at the beginning of this year, na tuka realize that indeed the interest of women being part of politics imekuwa very ripe, especially among the age groups ya 18 to 30.
Tukishirikiana na PTA na mashirika mengine ambayo yanafanya kazi hapa Kwale, ni vizuri tuende katika nyanjani, tulete wasichana wetu, tulete jamii pamoja, tuweze kufanya kuwahamasisha wakati wanapodhulumiwa watafanya nini na ni sheria gani zinazowalinda. I think kitu yenye inaharibia hizi kesi pia ni watu hawaripoti kwa sababu hawajui hata wakiripoti wataanzia wapi.
Ukiangalia sasa wasichana tumeona afadhali tuwafundishe wapate training, wapate skills wa kujua kwamba wanatakana watoke nje pia waparticipate kwa hizi training ndio waweze kuwa wamechaguliwa katika upande wa maybe ya politics, wako kwa management areas, wanaweza ongoza pia nchi.
Thanks to this seminar nimeweza kujifunza kwamba wanawake pia wanafaa kupigania hivi viti kama mtu mwingine. Hiyo ndio italeta gender equality katika kaunti yetu ya Kwale. Pia nimejifunza kwamba wanawake wamekuwa wakiachwa nje ama wakiachwa nyuma kwa sababu ya kwamba hawakuwa wanajua kwamba it is their right kuparticipate kwa hizi political seats.
Na katika mafunzo haya wanafundishwa mbinu tofauti kuhusu haki za kijinsia, wanafundishwa pia kuhusu zile changamoto ambazo wanazipata na jinsi watakavyoweza kuzikabili. Wanafundishwa pia kujua wale role model na zile changamoto ambazo wanazipata kisiasa.